Mambo mengine tunapoyaanzisha tuwe tumejipanga wapi tunaponea, washikaji zangu. So unapofanya jambo lako kuwa nalo makini kinomanoma. Zarina Hassani the Boss Lady kutokea South Africa sasa hivi ambako makazi ya kudumu, amefunguka haya ambayo kiukweli yamepelekea komenti mbaya kinomanoma kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram. Inawezekana wewe pia ni moja kati ya washikaji ambao hukutegemea pia kuona yaliyotokea kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini mimi kwa upande wangu nilikuwa nategemea tu kwamba lazima yatatokea haya, kwa sababu siku mbili tatu ambazo zimepita nyuma kuna maneno ambayo aliyafunguka mwenyewe Zarina Hassan, na ikadaiwa pia kwamba ni dongo moja kwa moja kwenda kwa mnyama mkali ama kwa Chibu Dangote. Ni nini ambacho alikifunguka Zari the Boss Lady? Naamini kabisa kutoka moyoni kwangu, yani ile kuamini ya dhati kabisa kwamba wewe unaifuatilia vizuri Gossip Unlocked, kwa hiyo hukupitwa na historia ambayo Zarina Hassan mwenyewe aliifanya na ilikuwa inamhusu moja kwa moja Platnumz Diamond, kwamba hatakuwa na muda hata kidogo wa kwenda airport. So time hii amefunguka bwana mwenyewe. Kuna wataalamu nimeona kuna mshikaji hapa anasema hii inaitwa indirect speech, sijui ana maana gani, tutaekana sawa, lakini naamini anamaanisha kwamba Zarina Hassan ni ile kitu fulani aibu, unajua zile kama aibu fulani tu kumface mtu ama kumchana ile liri Platnumz mwenyewe kwamba brother, mimi nimekumisi bwana, unajua zile na unajua sasa hivi Platnumz yuko SA, na hii ndo moja kati ya kitu ambacho watu wengi nafikiri mmekuwa mnamshauri kwamba utatuambiaje hivyo bwana, wakati mwenyewe uliongea jeuri eti leo baridi mara sijui nini na nini. Anyway, tufupishe story halafu mnielewe vizuri. Unajua sometimes tunatakiwa tuelekezane vizuri halafu zeni tuendelee na nini tunamaanisha, kwa sababu mpaka sasa hivi inawezekana naongea kinoma noma halafu washikaji zangu hamjaelewa namaanisha nini na naongelea kitu gani. So ni vizuri kama nikakuweka wazi halafu ndo story zingine hapa mbele zikafuata, au vipi bwana? Mnasemaje wanangu kina Teopista Kajona na wengine kibao ambao mmekuwa mnadropishia comment zenu hapo chini, na nimewapromise pia moja kati ya kitu ambacho nitahakikisha nakifanya this time ni kuhakikisha nawapeni shout zenu kibao wanangu wote ambao mmekuwa mnaniandikia maoni yenu kupitia sehemu ya maoni hapa chini. Nakubali pia Benita Buberwa sehemu yote ambapo unatokea na unaitizama Gossip Unlocked. Sija kusahau pia Eunita Mokua, sijajua pia unatokea nchi gani, kwa sababu kuna majina naona kabisa hapa Uganda fulani, Kenya, na kubali na shout kibao kwenu, bila kusahau Eriki Kambula. Nakubali pia kile ambacho unakifanya na the way ambavyo umekuwa unadropisha michango yako kupitia Gossip Unlocked. Endelea kufanya hivyo, na wanangu wote ambao mnafanya hivyo sijawasahau kina Manoma Hussein Chichi, Maua Jackson na wengine kibao kina Sakina Abdalla. Endeleeni kuniandikia ya kwenu hapo chini na yafanyia kazi ile kinoma noma. So moja kati ya kitu ambacho amekifunguka The Boss Lady time hii, sijui bwana, bongo ina mambo mengi sana. Nakumbuka kuna time bla zangu mmoja shai kuniambiaga ex wangu time tumeachana alikuwa na namna nyingi sana za kurudiana na mimi, na kuna caption ambazo alikuwa anaziweka nikajua tu huyu kanimisi. So nachokiona hapa ni kwamba The Boss Lady kamisi mjuba, yani kamisi vitu fulani kwa Platnumz. Hivi ni kweli Platnumz wao kuja South Africa alafu eti mpaka leo hatujaonana mshikaji wangu, inakuwa it makes sense. Alafu kama tunakoseana heshima hivi. Hiki ndio alichokifanya The Boss Lady, amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza picha aliyoiposti imewaka kinoma noma, na unafahamu pia Zari ni moja kati ya ma beautiful baby, ma beautiful lady ambao ni wanawake wale ambao wameshazaa lakini bado ni vigori. Zari pia yupo kwenye hii listi ya hawa kina dada gugu bana. Juzi kati Gossip Unlocked tukusogezea ile clip ya video ambayo Zarina Hassan aliposti mguu wake na akausifia sana kwamba ni moja kati ya kitu ambacho anakipenda sana kwenye mwili wake, ule mguu, yani muonekano wa mguu wake. Na unajua lile ndo guu la bia ambao mnaitaga sister zangu, au vipi? Kama nakosea pia tuwekane sawa. Inawezekana ni guu la soda alafu nikawa na puyanga au vipi bwana? So kama la soda ama la bia tujue. Unajua kuna zile chibuku, kama ni guu la chibuku pia tujue, lakini naamini ni guu la bia au vipi bwana? Zari bwana ameshangaza wadau baada ya kusema anasikia baridi sana. Na unajua pia South Africa anasikia kuna baridi hatari. Mashabiki pia naona mmekuja juu sana. Nimekuwa mpole kwenye hili kwa sababu Nimejaribu kupita kwenye feeling zake dada yetu, the way ambavyo anafeel baridi na nini, na amefunguka jamani. Hivi kweli Platnumz unakubali vipi dada yetu apigwe na baridi? Hapa Zari baridi anayoiongelea mimi naamini si baridi unaijua wewe bwana. So Platnumz jichanganye, unajua mtoto mzuri huyu, so kakumiss na unataka kujisogeza pia. Endelea kutazama Chama la Wana GOSSIP. Hizo ndo spelling muhimu kabisa za kuingia nazo town, yani G zeni unapiga I hapo, zeni unapiga double O, zeni Gossip Unlock tomorrow ndo ile siku pia mwanao.